Suala la kuwawezesha vijana kujitegemea katika ajira bado linaendelea kupiganiwa barani Afrika na baadhi ya mashirika na makampuni mbalimbali kwa kuwajengea vijana uwezo kifikra na namna ya kujiajiri. Katika kongamano lililoandaliwa na programu ya kimataifa ya All Truth Abiders linafanyika jijini Dodoma, ambapo mkurugenzi wa programu hiyo Raymond Magambo anatoa wito kwa vijana kuyatumia makongamano haya kuwaimarisha kifikra na kiuchumi.
Tunafahamu tatizo la ajira limekuwa ni changamoto kubwa sana katika nchi yetu, lakini pia na duniani kote. Kwa lengo hii kuwatia moyo vijana wa Tanzania pamoja na vijana wa East Africa na Afrika kwa ujumla kuweza kutumia nafasi hii vizuri kwa kushiriki katika majukwaa haya ambayo yanaandaliwa maalum hasa kuweza kuwasaidia kiuchumi, lakini pia na kwenye mambo na maeneo mbalimbali, na kwa wao kuweza kushiriki na kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanahudhuria kwenye makongamano kama haya au forum kama hizi zitaweza kuwasaidia kiuchumi, lakini pia endapo wataamua kuyafanyia kazi yale ambayo yatakuwa yakiwasilishwa na presenters mbalimbali au wawasilishaji wa mada mbalimbali.
Mkurugenzi wa kampuni ya utoaji mafunzo kitaaluma Unlimited Professional Trainers Amos Mwijonge amekiri kuwepo kwa tatizo kubwa la vijana wengi barani Afrika kutokuwa na uthubutu katika kuelekeza fikra zao katika kujiajiri.
Kati ya tatizo kubwa ambalo vijana wanakutana nalo mpaka wanashindwa kutumia rasilimali ili ziweze kuwakomboa, kuna vitu viwili naweza nikasema wanavikosa. Cha kwanza, wanakosa sana uthubutu, kwamba vijana wengi wanakosa kuthubutu. Kuna vitu wanavijua lakini wanakosa kuthubutu. Sasa ule uthubutu unaupata vipi? Kwa sababu watu wengi wanajua vitu vingi lakini wanashindwa kuvifanya. Ndio maana kuna watu wengine mpaka wamesema kwamba vitu vingi vizuri vipo makaburini. Kuna watu walivijua wakajua kabisa nikifanya hivi naweza nikafanya kitu kizuri, lakini hawakuvifanya kwa sababu walikosa uthubutu.
Profesa Timothy Simalenga ni naibu mkuu wa Chuo Kikuu cha St. John's anayesimamia elimu. Amewasisitiza vijana hao juu ya kuziibua fursa mbalimbali.
Tunataka tuwa transform, mtengeneze pesa yenu. Sasa nikawapa mfano Magambo wale wanafunzi, nikamwambia unajua whatever thing happening on, ukiona kwenye gazeti, kwenye serikali inatangaza, that's a fursa. Nikawapa mfano mdogo tu wa mifuko ya plastiki ambayo imefungwa juzi. Si imefungwa juzi jamani, mifuko ya plastiki? Nani ametengeneza mifuko ya makaratasi hapa? Juzi nilikuwa na kijana mmoja pale sokoni amenunua a roll ya kaki, ameitengenezea sample ya kutengeneza bahasha, anakatakata alafu anaweka gundi, anauzia watu sokoni pale, he makes money. Ni fursa.
Tunalenga kukujengea uwezo wewe binafsi, kukujengea uwezo wewe binafsi wa kuweza kuyamudu maisha yako kwa kujiajiri wewe mwenyewe.